Akizungumza katika hafla ya ufungaji wa siku ya lishe ya kijiji mkoa wa Kaskazini Unguja, Shehia ya Donge Vijibweni, amesema mama ndio mwenye dhamana ya kumpatia mtoto lishe bora katika makuzi yake na kumsaidia wakati wa kujifungua na kufanikiwa kupunguza wingi wa vifo vya mama na mtoto. Mama Mariam ambaye ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiomba Wizara ya Afya kusimamia huduma za afya ili kufikia lengo la matokeo bora katika huduma hizo.
Na tumeona upatikanaji wa vyakula huo hupo. Sijaona kitu chochote kwenye meza pale wakati wa maonyesho ambacho kitu hakipatikani. Nikiangalia tu ya mandhari ninaona, nimeona ndizi, nimeona mihogo, nimeona viazi pale, nimeona matunda. Yani hakuna kitu hakipatikani. Pwani iko hapo kama tulivyosikia. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokula chakula bora. Na tunapokula chakula bora, sisi wenyewe kina mama tunakuwa na afya bora. Mama mwenye afya bora ndio atakayezaa mtoto mwenye afya bora. Huyu mtoto hana choice, maskini. Tumemleta, yuko ndani ya tumbo lako, kula kwake yeye kuna kutegemea wewe mama. Kwa hiyo sisi kina mama ndio kila kitu. Naweza kusema ukweli ni kwamba sisi kina mama ndio tunaoleta taifa bora. Sisi kina mama ndio tunaoleta viongozi bora. Sisi kina mama ndio tunaoleta rais bora, waziri bora, daktari bora. Ni jukumu letu kina mama. Kwa hiyo ni lazima tule chakula bora chenye makundi yote sita. Nitoe wito kwa Wizara ya Afya kuandaa mpango rasmi wa utekelezaji wa siku ya lishe na afya ya kijiji na utekelezaji wa afua za lishe ili ziweze kuwa endelevu. Pia itakuwa vyema ikiundwa kamati ya kitaalamu ya lishe itakayoratibu shughuli za lishe ngazi ya jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na wa kisekta ili kutokomeza kabisa tatizo la utapiamlo na udumavu kwa watoto na vifo vya kina mama wajawazito vinavyotokana na lishe hafifu. Na hapa niseme nimefarijika sana kumuona Mheshimiwa mbunge akitoa ahadi yake kuhakikisha kwamba hiki tunachokifanya, hii program tunayoifanya ya kila mwezi ya hii siku ya lishe na afya itakuwa ni endelevu.